Bana, mambo vipi, mambo vipi, ladies and gentlemen, this is how we do. Leo ni Blue Monday, Blue Monday nyingine ambayo tunakutana kwenye Fox Entertainment Flava. Ni kipindi ambacho kinakudondoshia story mingi kuhusiana na wasanii na mambo ambayo yamewafanya kupitia kwenye social media na maisha yao ya private. Leo na kudondoshia moja ya story ambayo imeendelea kutake headline kupitia mitandao ya kijamii hasa kwenye Twitter na Instagram baada ya Bill Nass, Bill Nass aka Mafioso kudondosha tweet mbili ambazo zimeendelea kuacha midomo wazi watu ambao wanamfuatilia kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter pamoja na Instagram. Tasnia ya muziki sasa imenoga, kila siku kuna matukio mapya. Leo ni April 14 mwaka 2020, yani 2020, tunakutana tena kwenye kile kipindi cha Wajanja ambacho kinakupa nafasi ya kuchill, ya kuweza kupata michongo ambayo imedondoka kupitia kwa wasanii pamoja na maartist mbalimbali kwenye social media kama Facebook, Instagram na Twitter. Wiki jana imeisha poa sana baada ya matukio makubwa mawili yaliyobebana, huku tukio la kutambulishwa kwa Zuchu katika lebo kubwa iliyopo nchini Tanzania ambayo inaongozwa na msanii Nasibu Abdullah maarufu kama Diamond Platnumz lilikuwa limetimia. Lakini achilia mbali la Zuchu, ikatokea mchongo mwingine wa Bill Nass kuweza kumvalisha pete mchumba wake ambaye ni mwanamuziki pia wa Bongo Flava Nandy almaarufu kama African Princess. E bana, tukio hilo limezidi kuchukua headline kwenye mitandao ya kijamii huku watu wakiendelea kutweet na kuposti baada ya wawili hao kuvalishana pete ya uchumba. Ikumbuke mwanzo wawili hao walifarakana, lakini baadaye kaamua kurudiana kwa kuja na ngoma ambayo inaitwa Bugana ambayo imeendelea kufanya vizuri kupitia platform mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube. Bill Nass akaona haitoshi, baadaye akaamua kumvalisha pete ya uchumba mwenza wake ambaye ni Nandy African Princess na baadaye kuonekana akiwa na utayari wa kuelekea kwenye ndoa. Bill Nass ameendelea kutengeneza vituko mbalimbali baada ya tukio la kumvisha pete Nandy kumalizika, huku akiendelea kudondosha tweet ambazo zinatoa kejeli kwa mashikaji zake wa zamani ambao mpaka sasa ni mabachela. Bill Nass amedondosha tweet mbili leo kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter akiwa anawalaani mashikaji zake ambao sasa wanaendelea kumuita baharia, wanaendelea kumuita muhuni, huku ameyakataa majina hayo. Nataka nikusomee tweet ambazo Bill Nass amezidondosha kupitia kwenye Twitter yake. E bana, Bill Nass aliandika posti mbili ambazo ziliandikwa hivi na nukuu: "Nyie wahuni jitahidini kuweka tweet ambazo naweza kusoma mbele ya mke wangu. Sisi mnajua sasa hivi mimi sio muhuni mwenzenu. Mambo ya piskali au weka hazina na kabidhisha majukumu hivi karibuni." Alimaliza kwa kuandika hivyo. Hiyo ilikuwa ni tweet ya kwanza ya Bill Nass ambaye alidondosha kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter. Lakini Bill Nass hakuwa nyuma, aliendelea kudondosha majungu kwa mashikaji zake ambao mpaka sasa ni mabachela kwa kudondosha tweet ya pili ambayo pia iliendelea kuchukua headline kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye Instagram. Bill Nass aliandika hivi na nukuu: "Jamani, tuheshimiane kidogo. Ukishindwa kuniita bwana harusi mtarajiwa, niite hata shemeji. Hivi kweli amuogopi mume wa mtu mtarajiwa unamuita mpwa baharia au eti o mpwa unasaliti chama? Hivi hizi kauli za kihuni, kwanza chama ndio nini? Kafu au chama cha Simba?" E bana, alikuwa ni Bill Nass ambaye alidondosha tweet hiyo baada ya kuona washikaji zake wa zamani wakimwambia amesaliti chama, chama cha ubalia. Lakini lapa huyo ameendelea kutengeneza headline zaidi na zaidi kwa sababu ya matukio mawili ambayo yaliwahi kutokea nyuma kwenye mahusiano yao ya kimapenzi na African Princess, namzungumzia Nandy, kwa mara ya kwanza baada ya video yao kudondoka au kuvuja ikiwa inaonyesha wakiwa faraga wakiendelea kufanya yale mambo yanishike kule katikati hapa na pale. Lakini baadaye Bill Nass akaona so mbaya namna gani vipi kizazi zaidi baada ya kutoa ngoma kali na mwanadada huyo Nandy aka African Princess ya Bugana, na isitoshe akaenda mbali zaidi kwa kumvisha pete. So tunategemea kuona vitu vingi sana kupitia kwa wawili hao ambao kwa sasa wameendelea kutengeneza couple ambayo imeendelea kutengeneza headline. Pia tumeona wasanii wengi ambao wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi wakiwa wamewavalisha pete wenza wao, lakini hawakuchukua siku si nyingi mahusiano yakaharibika. Je, nini kinachotokea kwa Bill Nass pamoja na Nandy African Princess, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vyema sana kwenye muziki wa Bongo Flava? Heri iwe juu yao, na sisi tunawaombea waendelee kudumu katika mahusiano yao ya kimapenzi. Lakini pia comment za mashabiki na wenyewe haziko nyuma, wameendelea kudondosha comment zao huku wakiamini kwamba as soon as possible wataachana, lakini hatuwaombei kuachana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi inshallah na ndoa ikatimia, isiyo maneno tu kama ambayo yanafanywa na wasanii wengine. So tulikuwa kwenye short exclusive interview ya Entertainment Flava ya Fox Entertainment TZ. Unajua hii ni 2020, tumechill on target, lakini tuko ki private zaidi. Bango kubwa linasoma kwenye Fox Entertainment TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare linki za wajanja ziwafikie wajanja wenzetu ambao tunatengeneza mchongo kama Bugana. E bana, ulikuwa nami Allegman Fox, Fox Mnyama, Fox TZ number 1 ambaye nilikuwa nakudondoshia sauti makini kutoka kwenye Fox Entertainment TV. This is how we do.
3, 2, 1.